Sikutegemea kama Saido atacheza mpira kama ule Conte yule jamaa. Nilikuwa najua labda nimuite jina la Taliban, yule sio tena, sio Taliban tena. Ile ni gearbox kaka, ile noma. Nimefurahi sana Saido sasa hivi atakuwa anaitwa gearbox.
Labda mnakizungumziaje kikosi cha msimu huu? Kikosi cha msimu uliopita kilifanya makubwa sana katika ligi ya mabingwa, lakini hata kwenye ligi kuu imechukua ubingwa. Kikosi cha msimu huu sio kwamba tia maji tia maji.
Hamna kaka, unajua ukiangalia timu yangu hii hapa sasa hivi, sijapata kuona timu iliyokuwa na ubora wa hali ya juu kama hii ambayo leo nilikuja kuiona hapa Lupaso. Hii timu kaka, sisi wana Simba tutapata burudani ambayo hatutoitegemea. Tuna wachezaji wazuri, usajili kwa kweli tumefanya vizuri vizuri. Sikuta timu hii tofauti na ile hata ile ya kina Clatous Chama. Hii iko vizuri sana, iko vizuri, iko vizuri sana kwa sababu hata ukimwangalia ile wachezaji tuliokuwa nao, ukimwangalia ile Peter Banda uchezaji wake, ukimwangalia hata yule Saido, ukimwangalia hata yule Duncan Nyoni yule ambaye mimi nipenda kumpa jina la Dream Machine, ukiangalia hata uchezaji wake amecheza vizuri, amecheza vizuri. Alafu ukiangalia Mazembe nao ni timu moja kubwa, sio timu yani ya kawaida kawaida kivile, yani ni timu tumecheza na timu moja kubwa sana. Mazembe yenyewe lile goli moja lenyewe umeona wamepata goli moja, lakini wao sasa wakaanza kuchelewesha ili mradi wanaokoa muda yasije wakakutazama, lakini baadaye booster zikafunguliwa ikawa balaa pale. Wameshukuru hata moja lilopata kakaangu.
Matokeo ya mpinzani huko ya mtani wa jadi umeyasikia?
Niliyajua yale, niliyajua. Na kuna chombo chenu kimoja cha habari katika kumwaga ndugu yetu kipenzi wetu wa kamati ya usajili, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya biba, pilipili ya misumari. Nilisema kwa kauli yangu nikasema hawa kama watawatoa wa Nigeria, mimi nahamia Yanga. Nilirudia kabisa nikasema, na wajua wale hawana kitu. Shughuli imeisha, ukimbeba chizi lazima uchafuke. Wamerudi na sijui na wameondoka na ndege ile ya kukodi, wataingia usiku wa manane tumelala. Lakini mimi naenda kuwangoja airport mpaka niwaone kaka. Piga huwa lazima niwasubirie airport niwaone, niwaambie kiko wapi.
Simba Day, Simba mmefungwa kwenye Simba Day. Yanga ama kilele cha wananchi, Yanga pia wamefungwa kwenye sherehe yao. Vitumbua viwili vimeingia mchanga hivi. Kunani mwaka huu?
Au unaangalia wao wamecheza na nani na sisi tumecheza na nani. Wao waliocheza nao yule pale hajawahi kufika hatua yote katika kombe la Afrika. Sisi tumecheza na bingwa wa Afrika. Sio zaidi ya mara moja wala mara mbili. Na anajulikana timu moja kubwa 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 sana, TP Mazembe. Tofauti nao timu waliocheza nayo, sisi tumeenjoy wote, tumefurahi. Nao walikuwa wanajua kwamba sisi uwanja hatutojaza, sisi tumeutapisha na tumeucheua. Sema tulikosea kitu kimoja tu, kama watu wasingekuwa wanakaa, wasingekaa kwenye zile njia zile, tungejaza mpaka pale shamba la bibi. Wengine wangekuwa wameenda shamba la bibi, maisha yangekuwa yameendelea. Lakini tumejazana sana, tumejazana sana mpaka kupumua mtu huwezi kaka, ilikuwa balaa leo. Sije kuona mimi Simba ile jaa ilikuwa hemwa hemwa, ilika ilikuwa hatari. Yani leo ilikuwa balaa kakaangu, ilikuwa hatari, ilikuwa hatari.
Tarehe 25 unakutana na Yanga. Mmejipangaje, mnajiandaje na matokeo nadhani yatakuwaje ikiwa nyote mmefungwa siku ya leo?
Shughuli ishaisha, wenyewe wanajua sana sana watuchagulie tuwapige goli ngapi. Wao wenyewe tuwaseme tuwafunge goli ngapi basi. Lakini sisi wale lazima tuwapige, na tayari wachezaji wangu wote watakuwa tayari washaka mguu wa kula. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yote. Hatuna wasiwasi.
Mimi nikushukuru sana.
Haina maneno kakangu, Simba sio kuku na
Kitumbua kimetiwa mchanga leo.
Hii kawaida kwa sababu tarehe 25 tuna mechi kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi hapa wachezaji wakatumia nguvu kubwa hapo tuje tarehe 25 tupoteze kwa sababu tuna kombe lile unajua. Kwa hiyo kama tuna kombe lazima tufanye vizuri kwenye lile kombe. Kwa hiyo hapa leo tulikuwa tupo kama kwenye bonanza tu, lakini pia wana Simba wote tumekuja kuwachezea, kuwatizama wachezaji wetu. Si umeona mtu kama Saido Kanouté leo zaidi ya barakoa. Zaidi ya nini? Barakoa. Yaani barakoa mtu unaweza kuwa mkubwa unakiziba tu puani hapa kidogo, corona upati.
Wanasema kwamba ile goli mmefungwa ni la ufundi sana.
Goli ni la kawaida, lakini si wenyewe umeona mpira tuliopiga mbele kule, umeona ujio wa viberenge. Yaani mpela mpela, ndio maana ukaona ukubwa wa Simba. Baada ya wao kutufunga dakika zilikuwa ndogo, watu wakaamua kufunguka, tunawafunga mpela mpela. Umeona vile wamerudi, tunacheza sisi tu. Sasa kama tungekuwa tupo kwenye ukweli, basi ile walikuwa hawa wanachezea hata tatu.
Hivi unafikiri hii Simba ikija kuunganika kwenye ligi itakuwaje na kwenye Champions League pia?
Kwenye ligi ndio inaunganika. Ina maana kwenye ligi inaunganika, tukipata mechi 4 5 tu, hii Simba itakuwa ishikiki. Haijawahi kutokea. Kama tulivyoona kufanya hii balaa iliyofanyika hapa, haijawahi kutokea na hiyo hiyo, yani ya kujaza uwanja saa 7 tu watu tayari uwanja umejaa. Kwa hiyo na hiyo itakuwa kama hiyo.
Mzaramo, utawaambia nini watu leo mtaani?
Nakuambia kitu, hii tamasha ujue tumecheza na timu kubwa, timu ambayo ipo nafasi ya, yani kwenye Afrika hii ubora ipo kwenye nafasi kama ya 10. Kwa hiyo hatuwezi kunani, sio kama Zanaco wako nafasi sijui ya 250, 260. Kwa hiyo hii timu kubwa hii.
Yanga Day nao pia walitiliwa mchanga na Kapumbu. Leo hii Simba TP Mazembe naye pia ametibua tibua uji na umekuwa maji tupu sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unakiona kwenye mwaka huu mpya tukianzisha na haya matamasha mawili ambayo yameshamalizika na leo Simba mnamaliza?
Timu yetu sisi iko bora tofauti na wenzetu. Timu yetu iko bora, ndio maana umeona mpira umechezwa mkubwa, kila mchezaji anayoingia moto, anayotoka moto. Ina maana leo tulikuwa tupo kwenye majaribio. Kufungwa hiyo ni mchezo tu wa kawaida, kwa sababu hata wahenga wanasema huwezi kumsifia baba wa mwenzako kashinda mbio, lazima umsifie na babako kamkimbiza baba wa mwenzio. Matokeo yalijulikana, yani si haya tunayajua tutokea mwisho. Sio umejua tu watagongondwa. Hapa wamekuja wamegongondwa na kule wamegongondwa. Kiufupi kwamba hawajiwezi.
Wanarejea kwenye ligi sasa hivi.
Waje kwenye ligi na vile wanavyocheza timu mbovu. Sasa hivi hata nafasi ya tatu sidhani kama atapata au ya nne.
Unafikiri Simba kwenye hatua ambayo anaianza anaweza akawa ameenda tena na hatua nyingine na nyingine tena mwaka huu?
Lazima. Yaani Simba hii ni nzuri kuliko ile. Ndio maana nakwambia umeona yule kiungo Saido Kanuti. Yaani yule umemwona Tadeo. Tadeo kazi yake yeye kukata umeme tu na kupiga pasi fupi fupi. Sasa yule anakata umeme na anapiga pasi ndefu, anapiga pasi za mwisho na ana drive mpira. Kiukubwa, kiukweli kabisa Simba hii ina makubwa. Wacha tusubiri makubwa ya Simba ambayo yanakuja.